Na leo niko na moja ya watu wazito kabisa kwenye industry ya mziki wa Tanzania toka zamani mpaka leo, bado nafasi yake kwenye game ya mziki wa Bongo Flava na Tanzania kwa ujumla, nafasi yake ipo hapa. Niko na Ostaz Juma na Msoma. Mkoshima.
Mambo vipi?
Mambo mazuri.
Popo, alhamdulillah.
Tuko vizuri.
Yeah.
Umekuwa ni mtu fulani hivi ambaye huonekani sana, lakini unapokuja kitu kinatokea, basi mtu kama wewe na uzito wako ni vyema kukutafuta tukazungumza pia. Nataka nifahamu pia, umekuwa sio mtu wa matukio sana. Hii ni namna wewe ambavyo mama kujiweka ama ni utaratibu tu ambao umeanza siku hizi?
So kwa ukisema ni utaratibu ambao nimeanza siku hizi, ina maana zamani nilikuwa na matukio, si ndio? Ilitakiwa kama na zamani nilikuwa na matukio, ilitakiwa uniulize mbona siku hizi umebadilika, huna matukio kama zamani. Kwa hiyo mimi kwamba sina matukio, sina utaratibu wa kuwa na matukio, ku show off nini, yani vitu kama hivyo sina.
Siku hizi ni utoto naona ama ni nini?
Oh. Ati?
Ni utoto labda una feel labda kuona hivyo vitu ni sasa hivi tena sio mtu wa kuvifanya.
Sio kila mtu lazima afanye vitu hivyo. Lazima watu tutofautiane. Wewe uwe na matukio, mimi nisiwe na matukio. Sasa ukiwa na matukio na mimi nikiwa na matukio, yani lazima tuwe tofauti tofauti hivyo.
Okay, sawa. Kuna watu ambao wamekuwa wakizungumza kwamba mziki wa Tanzania sasa hivi unakuwa, na kuna watu pia ambao wanasema kwamba mziki wa Tanzania bado uko pale pale. Pengine kwa mtu ambaye kwa exposure yako ambayo uko nayo kwenye mziki wa Bongo Flava unaweza ukaiona sasa hivi ilivyo na zamani ilivyokuwa pia. Unaona wapi mziki wa Tanzania sasa hivi?
Muziki wa Tanzania umekuwa na unaendelea kukua kwa sababu muziki wa Tanzania umeshakuwa wa kimataifa, na aliyeufikisha muziki huu kimataifa ni Harmonize, hakuna mwingine.
Oh.
Kwa sababu Harmonize ndio msanii wa kwanza aliyeimba nyimbo za Bongo Flava kwa Kiingereza, nyimbo za Kiingereza.
Okay.
Zamani watu walikuwa wakiimba Kiingereza, wewe anaimba Kizungu huyu, anaimba nani atakayesikiliza? Kwa watu wanakata tamaa wakawa waimbi. Lakini Harmonize akajasiri, akaimba Kiingereza, ngoma zikafika kimataifa. Harmonize ndio mwanzilishi wa kuimba nyimbo za Kiingereza na watu wakakubali na zikahiti. Kwa watu sasa hivi wanamfuata Harmonize.
Oh.
Kwa Harmonize ndio ameufikisha muziki kimataifa. Kwa hiyo unaposema kwa muziki umekuwa kweli.
Umekuzwa na Harmonize ila kupitia Diamond.
Yeah.
Kwa maana ya mtu ambaye amemtoa.
Harmonize kajitoa bwana, make mimi kunitajaga jina hilo bwana, nakuwa nasisimka mwili, natetemeka.
Kwa nini?
Interview itaharibika serious, usitaje majina ambayo huwa sipendi kuyasikia katika masikio yangu.
Oh.
Kwa hiyo tunamwongea mtu ambaye ashafeli kimaisha, ameshapromoka, ameshakwisha, mtu ambaye sitaki.
Oh. Kwa nini inakuwa ni hivi?
Asipende tu. Tumzungumzie Dynamo. Hapa tunamzungumzia Dynamo, tusizungumzie mtu mwingine.
Oh.
Wewe ukitaka tumzungumzie Dynamo, si tumzungumzie Dynamo.
Oh, Dynamo.
Tumzungumzie Dynamo. Huyu alienda kwa PDIDDY huko akatafunwa. Huyo ndo tumzungumzie.
Kwa hiyo unasema alienda akatafunwa. Una uthibitisho kwenye hili?
Si waliitwa chumbani wakaangalia movie. Waliitwa chumbani wakaangalia movie. Sasa Dynamo alikuwa anafanywa massage na kisichana kirembo, kisichana kirembo. Sasa Dynamo alipoona anaitwa chumbani akaangalia movie, akakifukuza hadi kile kisichana, akakimbilia ndani akaangalia movie.
Sure.
Akaenda akaangalia movie. Oh, unaona anavyotembea na pepesuka.
Kwa PDIDDY.
Jamaa kapakwa mafuta vibaya sana.
Nataka nianze kwanza kupata maoni yako kwenye hili. Wakati skendo zinaanza kutokea, watu walianza kujaji watu wasanii ambao wamewahi kwenda kwa PDIDDY, na zimekuwa zikija skendo nyingi sana. Kwa msanii kama Diamond na ukubwa wake unamfahamu pia na nini?
Huyo tusimuongelee.
Okay, sawa.
Tumuongelee Dynamo pia alishawahi kwenda kwa PDIDDY. Tumzungumzie Dynamo pia alishawahi kwenda kwa PDIDDY, kwa PDIDDY.
Wasanii ambao wamewahi kwenda kwa PDIDDY ni pamoja na huyo Diamond tunamzungumzia.
Ni nani?
Unahisi msanii kama PDIDDY ana hiyo nguvu ya kuwatoa wasanii kuwapeleka katika level ambayo inayotajwa?
Unajua mtu akijichanganya, unajua wasanii wa Tanzania sisi ama huko Afrika tunakuwa tuna uchu wa kitu fulani. Yaani tunakuwa na pupa. Hatuna ile kwenda hatua kwa hatua. Yaani mtu anataka, anahisi labda anataka awe kama PDIDDY, awe kama nani. Sasa anamfuata PDIDDY ili sijui amfikishe wapi. Lakini mwisho wa siku ndio wanafikia tu kudhalilishwa basi. Wanaenda tu pale wanadhalilishwa basi. PDIDDY hana muda huo kukufikisha kimataifa bwana.
Kweli, eh?
Kwa wewe ni nani? Wewe ni nani? Huna project naye. Hauna nyimbo naye unayofanya naye, huna kazi naye, huna chochote, yani wala hamjuani. Alafu unakuja huku unadanganya kuna mambo mengi tulikuwa tumefanya, kuna project tunaona. Wewe na PDIDDY ufanye project gani wewe?
Labda ya kwenda kuangalia movie chumbani.
Kwenye hili anastahili kuja kujisafisha sasa.
Nani ajisafishe?
Yeye mwenyewe azungumze.
Nani atakayemuelewa? Nani atakayemuelewa?
Labda atupe picha nzima ilivyokuwa.
We kwa PDIDDY ameonekana mafuta vichupa 1000, zaidi ya vichupa 1000 mafuta. Mafuta kwa PDIDDY.
Kweli ameonekana kweli.
Unajua nikwambie kitu bwana, kwa mambo haya hakuna mtu atakayesema kweli ni kweli nimepitiwa. Lazima atatafuta uongo wa kutudanganya kwamba hajapitiwa, lakini kutokana na vielelezo na namna ilivyokuwa tunajua kwamba amepitiwa. Na nitastaajabu sasa, sijui ni wote ama ni wetu, hata mtihani sana.
Nimemsikia pia aliyekupa videographer yake Lukamba ameielezea hii, hata pia manager Babu Tale pia amezungumza akasema kwamba hapana, watu wasiwe na wasiwasi kwenye hili, kijana yao ni salama, kwa sababu pia anasema swali
Kwamba msiwe na wasiwasi na hili, kijana wenu yuko salama. Kwamba kijana wenu yuko salama.
walikuwa wanalindwa. Kuna nani Swali alikuwa alikuwa na protect Swali
Nani akulinde huko Marekani? Huko Marekani nani akulinde? Nani alikuwa anawalinda huko? Nani? Huyo hao wote, yaani nikwambie kitu brother, wewe ni mgeni katika ile nchi. Na wale wenye michezo na Marekani huo mchezo ule Marekani kwanza mchezo wa jinsia moja kwao ni halali. Umeona? Kwa hata Swiss nani? Swizz Beatz anajua kabisa Marekani mchezo huo upo.
Swizz Beatz.
Huwezi kusema mtu amekuokoa wakati wao wanauhalalisha huo mchezo. Huwezi kusema ametuokoa. Angelikuwa ni Mtanzania huyo Swizz Beatz, angelikuwa ni Mtanzania anayejua kwamba sisi wa Tanzania na maadili yetu ya Kiafrika, mchezo huu ni mchezo mbaya na Mwenyezi Mungu ameukemea, hautaki. Tungesema huyo Swizz Beatz kwa sababu ni Mtanzania anajua kwetu huko haifai, amewaokoa.
Kwa mujibu wa Babu Tale anasema alipoitwa chumbani Swizz Beatz alikasirika sana.
Mambo ya mbunge bado tusimzungumzie mbunge, tuzungumzie walioenda huko.
Lukamba anasema Lukamba ilibidi wakatae.
Huyo aliyebaki nje asikudanganye. Kuna watu wengine walioenda, sio kwamba watu waliingia. Kwa bidii unafikiri unaingia tu hivi. PDIDDY angalie mifupa. Hataki mifupa.
Anaangalia nyota.
Anaangalia kidogo kinyamanyama. Alijaza kinyamanyama mifupa ya nini? PDIDDY hadi mifupa. PDIDDY hadi mifupa. Huyo mwingine ulimtaja alibaki nje ya geti tena huko hata nyumba.
Oh.
Si kama makuhadi tu wa huku huku Bongo, wewe unapeleka mtu unapata hivyo.
Kwenye hili pia nataka tuzungumze sasa. Unaona wasanii wa Tanzania sasa ile shauku ya kwenda international waipunguze, sio kwa kiasi hicho, kwa sababu unaona labda sasa labda tukapoteza wasanii wengi.
Wasijidhalilishe. Umeona, wasijidhalilishe. Unajua kuna mtu anakuwa na pupa, anatamani au yeye ndio kila kitu. Kwa mfano kuna mmoja hapa sijui ni Dynamo. Eti mimi nitakuwa tajiri namba 1 duniani. Hata bilioni kadhaa 2 10 ufikishi. Huyo PDIDDY mwenyewe dume la madume. Amewekwa ndani akataka kutoa bilioni 137 akakataliwa. Huyo mwenye kwa dhamana tu, lakini hajawahi kusema atakuwa bilioni, anatamani kuwa bilioni 1, kuwa bilionea namba 1 duniani.
Namba moja duniani.
Huyo bwana wa mabwana. Bwana wa mabwana, wanaelewa?
Kwa nini mta bwana bwana?
We, bwana wa mabwana.
Kwa nini?
Yeye ni bwana, alafu mabwana pia wakawa ni mabwana, yeye ni bwana wa mabwana.
Unampa kama cheo cha uchifu.
Wale watu wanamchukulia kama chifu, wanamchukulia kama nani? Kwa mtu anaenda kujidhalilisha, kwenda kuchuchumaa kwa mwanaume mwenzio. Yaani kwa sababu mimi imeniuma sana kusema haya mambo yameniuma. Jamaa msinikumbushe mimi na machozi ya karibu sana.
Kwenye hili pia Harmonize ni rafiki yako pia, nilikuwa nakumbushwa hapa. Harmonize amejaribu kukuambia lolote kuhusiana na hichi ambacho kimetokea, yeye ambaye analizungumziaje?
Kuzungumza nini?
Kwenye hili ambalo skendo inakuwa ni kubwa pia, ni msanii ambaye pia ni rafiki yako pia.
Harmonize ni mtu wa kusikitika tu, hapendi uchafu kama huo. Anasikitika tu, sijui wenzetu wanafeli wapi. Kwani unajua Harmonize ndio amesababisha mpaka watu waende kujidhalilisha. Harmonize amekuja vitu anavyovifanya mpaka watu wanaogopa, huyu jamaa atatupita. Ngoja tuende kwa PDIDDY tukajidhalilisha huko. Kwa hiyo mtihani mkubwa, mimi imenisikitisha sana kusema kweli. Wasanii wa Tanzania tubadilikeni. Yaani riski Mungu akishakuandikia riski lazima utaimaliza, utaipata riski yako.
Sasa
Hakuna sababu ya kwenda kujidhalilisha ama kufanya haramu ili uipate riziki ambayo Mungu ameshapanga utaipata kwa namna yoyote ile. Ndio maana Mtume akasema ayuha nasu Ittaqullaha wajmilu fi talabi, muabuduni Mwenyezi Mungu na mfanye vema katika kutafuta riziki. Fa inna nafsan lan tamuta hatta tastawfi rizqaha, hakika nafsi, hakuna nafsi yote itakayokufa mpaka imalize riziki yake. Kwa hata ufanye uokote maboksi, riziki yako itakuja kwa njia ya maboksi, utapata. Unaweza kushangaa umetembea ukokota jiwe la almasi, umekuwa bilionea kama umeandikiwa kuwa bilionea. Sio mpaka ukajidhalilishe kwa watu ndio upate riziki. Yaani riziki yako ile ile ukifanya halali utaipata kwa halali. Ukifanya haramu utapata riziki ile ile ambayo Mungu amekuandikia. Kwa hiyo hakuna binadamu atakufa aiache riziki yake. Lazima imalize, na ukiimaliza hakuna namna utakufa. Sasa watu wasifikie hata kwenda kujidhalilisha na kumwasi Mwenyezi Mungu, unaenda kupiga magoti tena una I see akachube. Hiyo sikubaliani nayo.
Ile si nzuri.
Sikubaliani. Unakuta mtu alitumia njia hii kwenda kwa PDIDDY ili apate umaarufu, lakini sasa ndio imemshusha umaarufu.
Hii inashusha eh?
We. Nani atakayekubalia wewe ukamchuchumalia mwanaume mwenzio alafu wakutetee nani?
Leo kuna Zuchu. Jana nimeona pia kwenye harusi ya mdogo wake Ricardo Momo wameongozana.
Nani? Kwani tunamwongelea nani hapo?
Huyo huyo Diamond.
Mimi simuongelee huyo. Mimi namuongelea Dynamo.
Dynamo ni watu wawili tofauti kabisa.
Kafanya research huko utamjua nani.
Okay, tutamtafuta. Na jana nimeona pia ALIKIBA alizungumza kwenye hili, akasema yeye sasa kwa mtindo huu anakataa kabisa ushikaji na PDIDDY. ALIKIBA yuko sawa kwenye hili?
Kwa mtindo, kwani walikuwa washikaji?
Amesema hajawahi na atamani.
Sasa unasemaje unakataa ushikaji wakati hujawahi kuwa mshikaji wake?
Watu wanamshauri ALIKIBA naye ajichanganye huko nje labda.
ALIKIBA anajichanganya, lakini anaangalia watu wa kujichanganya nao. ALIKIBA mjanja, akurupuki. ALIKIBA ndio maana unamuona bado ni rijal. ALIKIBA ni rijal, ndio maana mambo yake anafanya kiustaarabu na pole pole, pasi na haraka, pasi na pupa. We, Marekani imechafuka bro. Marekani? Unakuta wanaume wanatembea barabara kumbe ni wanawake wale.
Oh.
Hamna cha ajabu kule. Kule ni kawaida tu kule. Mwanaume kama wewe unatembea kumbe mwanamke. Lakini sisi huku ndo tunajivunia wanaume wetu.
Sawa.
Sisi huku tunajivunia wanaume wetu. Kama sisi ni mwanaume ni mwanaume kweli.
Ustazi, kwa namna watu wanavyokufahamu na unavyofahamu mziki, ili wasanii wa Tanzania waende international katika hali iliyo sawa, watumie njia zipi hasa ili sasa, kwa sababu tukikutana na watu wanaolijua game kama kina PDIDDY mnawazonga
Sasa hivi kuna mitandao, utandawazi, kila kitu. Ni kuandika nyimbo nzuri na kutumia lugha ambayo itafika kimataifa, wataelewa umeimba nini. Na maproducer pia wajaribu kufanya vitu vizuri, hivyo tu tutafika mbali. Sio mpaka ukampigia magoti mwanaume mwenzio alafu eti ndio, kwani yeye kama ni hivyo, kuna wangapi huko Marekani wameenda kwake na wamefeli? Wangapi PDIDDY wamepitia kwake na hawakufaulu?
Bana Boy kafaulu wanasema.
Bana Boy si mshikaji tu. Bana Boy unajua, alafu PDIDDY starehe yake sio kwamba kila anaenda kwake yeye ndo anamfuturu. Sura kama ya Bana Boy, sura ya Bana Boy haina mvuto kwa PDIDDY. Lakini PDIDDY pia katika moja starehe zake ni kuangalia tu tukio.
Oh.
Kwa hiyo inawezekana kama Bana Boy akamwambia Dynamo vitu kama hivyo. Kumbe tukakuta kumbe Bana Boy ndo amemfuturu kijana yetu. Kwa hiyo yaani PDIDDY ana mastarehe mengi. Starehe za kuangalia hivi kwa macho pia ndio starehe zake pia.
Ni moja ya mambo yake.
Mambo ndio maana yale machupa yale kule yapo. Hata mwenyewe ukitaka kwenda, nakukaribisha na neno tena na kila kirangi chako ili weupe weupe huu. PDIDDY anawapenda sana watu kama hao.
Okay, sasa nataka tumalizie la mwisho. Sasa hivi tuko 2024. Kuna tuzo zinakuja sasa hivi Tanzania. Nimeona pia Harmonize umemtaja kama msanii ambaye sasa hivi anaibeba bendera ya Tanzania pia. Kuna Diamond hapa, kuna ALIKIBA, kuna Harmonize, msanii bora wa mwaka wa Tanzania kwa mwaka 2024 23. Nani tuzo unampa?
Harmonize.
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 Msanii wako bora kabisa kwa sasa hivi.
Msanii bora na msanii anayejiamini, msanii anayeandika mashairi, msanii anayejua kuandika na kuitumia sauti yake.
Oh.
Harmonize. Harmonize. Harmonize ni msanii bora sana.
Kuvutia sana.
Yeah.
Lakini kuna watu wanasema wanatoa vibao huko 2023 watu. Tano itakuwa ni mkubwa. Kina Jux.
Jux sasa hivi kidogo anajaribu jaribu, lakini sasa Jux tatizo lake pia anakopi sana huko South Africa. Anakopi sana manyimbo ya watu. Unajua ukiimba na mtu anayekopi kopi lazima na utakopi. Si mimi simuongelegi mtu anayekopi kopi.
Umeona? Jux alitakiwa atengeneze mziki wake iwe ni nembo yake kwamba muziki ameimba Jux. Sio mziki kama nani, ameiba kwa fulani. Bado hujawa mwanamuziki. Kama ni mwanamuziki, unajua watu wanapenda kufanya vitu rahisi rahisi tu haraka haraka tu ili mradi tu hakuna. Kaa chini, kaa ndani. Fikiria matukio. Alafu andikia nyimbo yale matukio. Tafuta producer. Bwana, nataka nifanye biti ambayo sijai kusikia popote pale duniani. Unitengenezee biti bora ambayo haina mfano na biti nyingine. Akifanya hiyo biti, unatafuta nani aliyekufanya nyimbo kama hii? Nani amefanya biti kama hii? Hakuna. Tengeneza nyimbo. Ile nyimbo ikihiti, ikitrendi, basi ni wewe peke yako.
Ustazi mbona kama ampi maua yake mtu kama Marioo ambaye naye amekuwa na huo utaratibu?
Marioo ni mwanamuziki mzuri sana. Marioo yani Marioo hana pupa, polepole afa anapanda. Polepole anapanda. Marioo yani Marioo kama kuna watu nyuma na mcontrol, wale wanajua.
Wanaweza.
Yeah, wanaweza.
Tutegemee baada ya Harmonize ni yeye nafasi anachukua.
Baada ya Harmonize, siwezi kusema leo, unajua kuna wanamuziki wengi wakubwa wengi sana hapa Tanzania. Wapo akina Rayvanny, wengi wengi.
Nani? Oh.
Lakini tunachosema tu kwamba ndio maana tunasema muziki wa Tanzania umekuwa kwa sababu tuna wasanii wengi na wote wanafanya vizuri.
Umemtaja Rayvanny kweli. Hivi kuna juzi alilalamika kujitoa kwenye tuzo. Na anasema kuna fitina nyingi zinafanyika. Ni kweli unakuwa kumwangalia Rayvanny ni msanii ambaye pia anafanyiwa figisu nyingi sana kushusha mziki wake?
Mbona za Ulaya wajitoe wakati Ulaya huko ndio kuna figisu nyingi sana. Tanzania tukifanya figisu makosa. Lakini huko Ulaya wanafanya figisu mpaka wanaonunua tuzo hawajitoi. Mimi siwezi kuingilia, lakini Rayvanny mimi namkubali kimuziki, na kuhusu mambo ya tuzo nafikiri wao ndio wanatakiwa waipe support tuzo ya Tanzania na kuipa heshima. Sasa wanapojitoa wanashindwa kuisukuma Tanzania, na waandaaji wa tuzo wale waandaaji wa tuzo za Bongo Flava Tanzania wanakuwa wana let down. So inabidi wawape ushirikiano tuzo zetu pia zipate thamani, wao wakijiingiza wakazizungumzia inakuwa na heshima.
Okay.
Umeona? Na pia watu wa tuzo pia wale wanaotoa tuzo wajitahidi sana kuwaita wasanii wakubwa kama kina Harmonize, Rayvanny, kina Marioo, waulize nini ni tatizo, mbona wazungumze vizuri, watoe dosari zile ambazo zinasemekana zipo. Maana hao waandaaji wa tuzo wasijione kama ni wakubwa hawawezi kuonana na wasanii. Maana tuzo zinahusu wasanii.
Sure.
Tuzo zinadili na wasanii. Hamwandai tuzo isipokuwa ni wasanii. Zungumzeni wale wasanii wakubwa ambao wanasusia tuzo ili mwaweke sawa, kusudi maana wanapokuwa katika tuzo zenu ndio zinapata thamani na ukubwa zaidi. Sasa na wao hawajali, hawahangaiki, Tanzania bwana.
Yeah, kweli. Na hiyo sana hiyo unakuta labda msanii anaitwa afu wasanii wenyewe hawaendi, wanaenda wawakilishi na kwa kidogo.
Inawezekana wanaitwa unaitwa tu kama umeitwa, oh, kesho njoo. Hamna. Andika barua. Ukishajua huyu msanii mkubwa, onyesha ukubwa wake pia.
Yeah, sure.
Jaribuni kuzungumza mitandaoni kwanza, mnazungumza na waandishi, bwana tunataka tuandae kikao siku fulani, tujaribu kuwaita wasanii. Tunaomba wasanii tutakaowaita wahudhurie, waje, na pia wajaribu kutafuta ratiba za wasanii. Watakuwa siku fulani na muda fulani atakuwa na ratiba gani? Nitakuwepo nchini, nitakuwa sina safari, nitakuwa sina show. Hivyo alafu wanaandaa kikao kutokana na research walioifanya.
Okay.
Sio mtu unakaa tu ofisini kwako umeamka bwana Rayvanny kesho njoo tuzungumze tujadili. Kumbe anataka kwenda Marekani kufanya show.
Lakini kwa uelewa wako kuhusu muziki unapaswa pia tukuone kwenye vikao hivyo.
Vikao gani?
Kuna namna yote ile nafasi yako naiona pale. Kuna namna yote unataka kuingia pia na watu.
Basi utaniona kama umeona nafasi yangu ipo pale.
Naiona nafasi yako.
Utaniona boss.
Unajua watu kama nyinyi muziki mmeupambania muda mrefu sana.
Utaniona kwenye ile nafasi. Utaniona kwenye ile nafasi, usijali.
Yeah.
Usijali.
La mwisho kwa Tanzania ambao wanakutazama sasa hivi unaambia nini sasa?
Mimi na tuwape support wasanii wa Tanzania, tusikize nyimbo za Kitanzania na tupende cha kwetu, tupende cha kwetu. Na mwenye anafanya vibaya, akifanya haramu tumkemee, tumueleweshe bwana, tuwape support vizuri wasanii wetu na tuwaelekeze njia nzuri ya kupita. Hivyo tu. Tusipende kule kama juzi nimesikia kuna mtu anasema eti ameongwa iPhone, ametewa zawadi. Wewe mtoto wa kiume utaletewa vipi zawadi?
Ndipo niliona hilo.
Si mimi hapa hii ni iPhone 16 nimenunua kwa hela yangu.
Oh. Okay.
Sijaletewa zawadi. Sasa wewe kwani ulete zawadi bwana? Kwa hiyo hiyo zawadi ndio zinapelekaga mpaka watu Wanaingia kwenye uchubwini.
Lakini ilikuwa ni Mr and Mrs.
Ah bwana.
Yes, ilitolewa na watu wawili.
Yani bwana mtihani, alafu kwa mtu ambaye unakuta watu wanazungumza mambo mengi juu yake. Alafu unaona ukisema nimeletewa zawadi, unajua watu wakishakuhisi na mambo fulani, usijiachie nimeletewa zawadi, alafu watu wanakuhisi katika mpangilio ule mbaya sana.
Oh.
Ukitoa zawadi nyamaza kimya.
Okay.
Wewe mtu wa kiume utatoa vipi zawadi?
Nadhani kwenye hilo ambalo ulizungumza watu walifanyia kazi pia.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wassalamu alaikum.
Jamani Kasipulu hapa. Kaa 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 kaa.
Tuko naye hapa.
Mambo.
Kiongozi. Unasemaje?
Sasa.
Mashallah.
Nani wewe?
Ah, rafiki yangu tunaenda naye pale.
Ah, okay sawa.
Mambo unasemaje?
Mungu anasaidia, Mungu ni mwema. Mungu anabaki kuwa mwema. Niko na Ustazi Juma fresh kabisa na vimba kama kiboko.
Tanzania imekupenda.
Tanzania imenipenda bana. Si unaona mama, mama huyu, mama, mama huyu, mama, Chawa mama.
Ana kitambi. Sasa hivi huyu ni chawa wa Mama Samia, na sio yeye peke yake. Mama na machawa wengi na wengine hawajisemi.
Yeah, sure.
Umenifahamu? Mama Samia tumpe support nzuri, tumpe ushirikiano mzuri, nchi yetu iendelee kuwa na amani na upendo na ushirikiano mzuri.
Yes.
Lakini tukijifanya tukijitoa akili tutakuwa kama Libya.
Yes.
Libya walimuua rais wao, lakini sasa hivi wanamtamani angekuwepo.
Wanamtamani. Wanamtamani.
Walikuwa wanalipwa mishahara. Mtu akitaka kuoa anaozeshwa, anapewa pesa, anapewa nyumba.
Ukizaa unapewa mtaji. Mtaji. Ukizaa mtoto mmoja mtaji.
Oh.
Unaletewa chakula paka kwa nyumba, haulipi.
Sasa hivi hayo hawana.
Hawana.
Wamemuua rais wao kikatili. Kwa hiyo nchi ukiikosesha amani, basi ile amani mtakuja kuirudisha ni tabu.
Oh. Umeharibu kila kitu.
Yaani she, si tupeni mama mwezi mmoja. Muone kama mtachukua.
Mwezi.
Nimefurahi pia una t-shirt yake hapo.
Yaani mimi mama damu Samia Suluhu.
Oh.
Mimi mama damu. Yaani mimi ndio msema, yaani mimi ndio balozi wa mama East and Central Africa.
Nchini Kenya.
Mimi ndio kusema.
Oh.
Mimi Kenya nikifika pale airport nasema Mungu ampe Mama Samia Suluhu maisha marefu.
Mama akasema hichi. Okay.
Nikitoka nje ya Kenya nikienda ng'ambo, wewe nenda kaangalie video, wewe unakumbuka ustazi tukikuwa Europe. Watu wasema Mama Samia Suluhu wazungu mwanangu. Ah, we bana Alafu pia nina baraka kutoka kwa rais.
Niliona
Anasema support Mama Samia Suluhu. Na mimi namsupport unconditional. Yaani unconditional. Na mimi nakuja Tanzania officially siku ya campaign nakuja kukaa hapa ba mwanangu. Chifu kani nani I mean Ustazi kaniorganizia mtoto wa Kinyakusa na Msukuma.
Utakuwepo. Utakuwepo.
Kaa hapa hivi na Mchaga.
Asante.